Lishwa miogo, kwani sisi tumekuwa nini kila siku tunakula kula miogo?
Sawa? Mimi naamini Kibuyu asumbui. Kwa vyovyote vile Kibuyu asumbui. Mimi ni serikali. Sawa? Nitavalia njuga na nitajua ni kama Kibuyu nimfanyeje mpaka akae sawa. Cha kufanya mke wangu. Ingia ndani pika miogo.
Mishachoka kula miogo kila siku bwana. Ah. Kila siku.
Miogo lazima tukula miogo kama kuna mchele.
Hapa duniani tamaa, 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 kioo cha shetani.
Nyie mnaenda wapi?
Vipi kwani inakuhusu nini?
Ah, nishapata taarifa zenu, nyie mnakimbia mmebaka.
We, na ukome. We mtoto mdogo unamjua mtu alobaka. Oya, tutoke.
Alafu ule wako zebazo vishe kijijini.
Wabakaji hao.
Mwamu.
Ndio mwamu.
Vipi bwana?
Safi kwema.
Kwema. Mwamu bwana, mimi kuna matukio mazito yananikuta katika hiki kijiji.
Sawa mlamu, niambie.
Na kama unavyojua mwamu wangu, mimi nimetoka Gongo la Mboto, nimekuja katika hiki kijiji ni mgeni. Ndio kwanza nina siku ya tatu tu katika hiki kijiji.
Sawa mlamu. Niambie nini ambacho umekiona mlamu wangu?
Kuna rafiki yangu anaitwa Sharo Mwaga.
Sawa?
Nadhani unamjua.
Naja, nafahamu mlamu, nafahamu.
Unamjua?
Nafahamu ndio.
Sasa nilienda kumtembelea kijiweni.
Ndio.
Lakini mwamu, kilichotokea pale, jambo ambalo lilotokea pale, mimi nilishangaa mumu wangu. Yaani tukio lilotokea pale, kuna jitu lilitutokea maskani, mimi na rafiki yangu Sharo Mwaga, likaja pale kwa hasira kali. Mpaka nikasema ili jitu la aina gani? Maana limevaa mivazi mekundu, bala sijui limejipaka paka madude gani ya ajabu ya ajabu.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Yaani Najati, tena afadhali nilivyokuona. Kitendo alichonifanyia shemeji yako sijaridhika nacho. Yaani shemeji yako amemtafuta si kijana wapi, si kamtoa wapi huko, wamenikuta mimi njiani, ameniteka, ameenda kunibaka.
Kijiji hiki kina mambo. Kwa hiyo umeona umekosa mambo ya kusema mpaka kumzingishia shemeji yangu kakubaka.
Kwa mimi nimemsingizia, si ndio?
Inawezekana umemtaka mwenyewe, kakupa ulichokitaka.
Sawa. Nimemsingizia. Sasa sita nikwambie kitu. Hizi taarifa naomba uende ukamfikishie. Nikikutana naye popote, ama zake ama zangu, na nitaenda kumfikishia mpaka kaka yake.
Ni mtu aina gani?
Mwamu nishajua wewe ni kibuyu mamu wangu. Huyo ni kibuyu.
Kibuyu.
Ndio. Yaani iwe isiwe wewe ni kibuyu, namfahamu. Kwa sababu matukio mengi naletewa nyumbani kwangu au mimi kuyasuluhisha ni kuhusu huyo kibuyu.
Sasa mwamu, kama unamjua kweli ni kibuyu, na yeye mwamu ni serikali, wewe ni mwenyekiti. Sasa inakuwaje mtoto mdogo kama kibuyu akuhangaishe wewe mwenyekiti? Inawezekana vipi serikali ikasumbuliwa?
Serikali huwa inatafuta njia ya kisheria ili mtu kumtia hatiani.
Au ndo mwamu serikali haiamini uchawi?
Mwamu, serikali haiamini uchawi kwa uchache, lakini pia kuna muda inaingia. Ila serikali huwa kuna njia za kisheria zinachukua. Haikurupukagi. Sawa? Kwa mimi mwamu, labda nikuambie tu kweli. Kibuyu muda wote atakuwa hatiani, muda wote anakuwa hatiani. Si unaelewa?
Basi sawa mwamu. Mimi nahisi nipo ndani hapo, ngoja nikapumzike kidogo.
Sawa mwamu.
Alafu baadaye nitakuja kuongea mikakati yangu ya kwenda Gongo la Mboto.
Sawa mwamu, sijali.
Haina shida mwamu.
Haya.
Malavudavu.
Mpenzi wangu.
Mbona kama upo sawa?
Kuna kitu ngoja kukwambia.
Kitu gani tena?
Mimi nataka kuondoka nyumbani.
Unataka kuondoka nyumbani?
Ndio.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu gani hujui matatizo yanayotokea hapa kijijini?
Kwani matatizo hayo yanakukuta wewe hapo au ni watu wengine?
Sawa, ndio anakuta watu wengine, lakini hata mimi pia shida kunitokea. Ndio maana nakwambia nataka niondoke nyumbani.
Kimekukuta wewe?
Eh, amenikuta mimi, ndio maana nakwambia nataka niondoke nyumbani.
Mbona hujawahi kuniambia?
Ndio nimekuambia sasa leo nimekuja hapa ili nikwambie hivi. Sasa na wewe kama unanipenda basi tuondoke wote kwetu.
Sawa, tuondoke. Maana hata mimi mwenyewe nimechoka na matukio ya hapa vijijini kwetu. Kama inawezekana hata tuondoke hata sasa hivi.
Sawa basi tuondoke tukajiandae tuondoke.
Nani jamani? Karibu. Karibu, karibu. Ah, chifu wa kijiji hiki. Chifu mkurugenzi.
Habari yako?
Salama mkuu. Sijui wewe.
Ulipata taarifa zangu kwa mkeo?
Hapana mkuu.
Nahitaji cheo chako.
Ah, Kibuyu, Kibuyu nakoendea huko mbali Kibuyu, sio vizuri Kibuyu. Cheo changu chukua wewe Kibuyu kweli? Ah, Kibuyu badilika ndugu yangu, hata kidogo badilike. Nakuomba ubadilike Kibuyu, sio vizuri Kibuyu hivyo unavyofanya.
Nimesema jiuzuru, nahitaji cheo chako.
Muomba Mungu achoki, hasa ukimwomba ukipata kile ambacho unachostahili. Ni mbaya sana ukionekana umevuka umekiuka maadili. Njamba njamba imenifanya niufate ukafiri. Njia nimepita inanifanya najuta kwenye hili. Maulana nipe sapoti utupe ukafiri. Inauma sana, nilitembea na shetani kwa tamaa na maagano tuloahidiana mimi naye ili anipe utajiri. Yeah, I swear. Yeah. Yeah. Hapa duniani tamaa, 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 kioo cha shetani. Hapa duniani tamaa, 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 kioo cha shetani. Tamaa, tamaa, kioo cha shetani. Tamaa, tamaa, hapa duniani tamaa, tamaa, tamaa,